Duniani tunapita, wengi hatujakamilika, kila mmoja ana mapungufu yake. Wengi wanamjua mzazi wa Diamond Platnumz wa kike ambaye ni mama yake, lakini baba yake wengi wao hawamfahamu, lakini kuna wengine ambao wanamfahamu na pengine wengine hawamfahamu kutokana na kwamba hawajawahi kumuona Diamond Platnumz akihang na baba yake zaidi tu, wamekuwa wakimuona akihang na mama yake mzazi. Anyways, Diamond Platnumz na baba yake hawaelewani kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wao wenyewe wanafahamu ni vitu gani ambavyo vimefanya wasiwe wana maelewano mazuri. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amemwombea samahani babake Diamond Platnumz kwa Diamond Platnumz, ambapo ameposti clip ambayo babake Diamond Platnumz alikuwa akifanyiwa interview na kuambatanisha na caption inayosomeka: hii posti nilitaka kuposti since last week, niliacha kwenye draft, naona ikisubiri 1 month ita expire. Diamond, please msamehe babako. Wenzenu tunalia kila siku kuwakosa wazazi wetu, nyinyi wenzetu wenu wako hai alafu hamuwataki. Msamehe huyu mzee, msamehe mara 70. Wewe mwenyewe huwezi kuwa sawa deep down kutokuelewana na huyu mzee. Hakuna binadamu anayeweza kuishi na peaceful happy life bila kuelewana na mzazi wake aliyemlea duniani. Uta pretend to be happy but deep down you will never be. Something is missing. Inawezekana huwezi kuconnect dots, ila hii situation na baba yako inachangia sana wewe kushindwa kuwa baba kwa watoto wako uliowazaa. Wengi hawawezi kukwambia, ila let me tell you this, ni mwanaume mwenye matatizo pekee anaweza kukaa karibia mwaka mzima hajamtia mtoto wake machoni, wala hajui mwanaye anakula nini au anaishi vipi, na anakaa naye hapo hapo da. Na mzizi mkubwa ni mahusiano yako na baba yako, na wewe unawafanyia watoto wako kile kile alichokufanyia baba yako. It's almost like unawalipiza watoto wako alichokufanyia baba yako. Kuna interview ulisema baba yako alikuwa na uwezo sana tuenzi hizo na hakukusaidia. Hili ni fundisho kubwa kwako. Hata wewe 20 years from now unaweza kuwa huna kitu na watoto wako ndo wakazishika, na wao watakukazia kama wewe ulivyomkazia mzee wako, na mama zao ndo watatia sumu mpaka. Tafadhali Diamond, break the cycle. Acha hii kitu iishe kwako, isiendelee kwa kizazi chako pia. Pia niamini ninachokwambia kuwa siku dingi yako akifa na hujaelewana naye, utatamani ukachimbue kaburi umwambie umemsamehe. Utatamani urudishe nyuma muda uelewane naye. Siku huyu mzee akifa, hakuna mtu atakayeumia zaidi yako wewe, sababu na utaumia zaidi vile hutoweza kuexpress uchungu yako msibani, sababu kila mtu atakushangaa wewe unamlilia, na huku alipokuwa hai hukutaka hata kupokea simu yake. Hakuna kifo kitakachokusumbua nafsi yako iwapo utaruhusu aingie kaburini kabla hujaelewana naye. You are not a bad person. Naamini huyu mzee amekuumiza mno, but this is your father. Lakini msamehe hata wewe mwenyewe upate amani ya kweli. Utapata thawabu kubwa ukiweza kumsamehe baba yako na kusahau yaliyopita. Ni posti ambayo Mange Kimambi ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni kumwombea samahani babake Diamond Platnumz kwa Diamond Platnumz. Anyways, cha kufanya dropisha comment yako then nitaisoma. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @TanzaniaTrends.